الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. Naam, darsa nambari 14, Hadiyatul Firan, zawadi ya mapanya. Alfiran ni jamu ya faar. Kwa kusema firan ni mapanya wengi, mufradi yake ni faarun, panya mmoja. Kwa kusema alfiranu, mapanya wengi. Kwa hiyo hadiyatul firani, zawadi ya mapanya. Kana limraatin qittun, alikuwa na mwanamke mmoja paka, jamilun, mzuri, tuhibbuhu kathiran, anampenda yeye sana, libaraatihi, kwa uhodari wake au kwa ubingwa wake, fi saidi lfiran, katika kuwinda mapanya. Watatasalla, na anariwadhika, bimudabaatihi, kwa kumchezelea, saati linfirad, nyakati za pekee, zile nyakati za kuwa tupu, yani mtu ana mshughuliko wote ametulia, saatu linfirad. Fakharaja alqitu, ametoka yule paka, yauman, siku moja, walam yaud kaadatihi, na wala hajarudi kama kawaida yake. Faqadiqat almar'atu alayhi, akapata wasiwasi yule mwanamke juu yake, yani bwana sio kawaida, hadi muda hii hajarudi, kuna jambo. Wa kharajat, na akatoka, tabhathu anhu, anamtafuta yule paka. Fawajadatuhu fi tariq, amemkuta katika njia, qatilan, mwenye kuuawa, ameuawa, birasasatin, kwa risasi, fi rasihi, katika kichwa chake. Fahasanat alayhi, amehuzunika juu yake, huznan shadidan, huzni kubwa. Wa baada ayami qalail, na baada ya masiku machache, balaghaha, imemfikia yeye, anna jaraha, hakika ya jirani yake, huwa alladhi qatala dhalika alqit, yeye ndo ambaye aliyemuua yule paka, lihajatin fi nafsihi, kwa haja tu katika nafsi yake. Faqtadat, akachukia, min dhalika alfi'li sayyi, kutokana na kile kitendo kibaya. Wasammamat, na amekusudia, ala alintiqam, juu ya kumlipiza kisasi, min jariha, kwa jirani yake, au juu ya kulipiza kisasi, min jariha, juu kwa jirani yake. Wasammamat, na amekusudia, ala alintiqam, juu ya kulipiza kisasi, min jariha, kwa jirani yake, alladhi, yule ambaye, lam yurai, achungi, hurmat aljiwar, utukufu wa ujirani. Walam yashku dhalika alqitta ilaiha abadan, na wala ajamshtakia yeye kuhusiana na ule paka milele, yani hata siku moja labda bwana paka yako analeta udhia kadha na kadha, ndio maana nimemuua kadha na kadha, hajawahi hata mara moja. Fashtarat jumlatan masayida lilfiran, fashtarat, akanunua, jumlata masayida lilfiran, jumla ya mitego ya panya. Fashtarat, akanunua, jumlatan, jumla, masayida lilfiran, mitego ya panya. Sadat biha, ame akthara min 50 fa'ran, amewanasa kwa mitego hiyo zaidi ya panya 50. Sadat biha, amewanasa kwa mitego hiyo, akthara min 50 fa'ran, zaidi ya panya 50. Thumma wada'at alfiran fi sunduqin kabirin, kisha akawaweka wale mapanya katika sanduku kubwa. Wakatabat alayhi, na ameandika juu yake, isma jariha, jina la jirani yake. Wa arsalathu na ilaihi bilbarid, na amelituma kwake yeye bilbarid, kwa posta. Bilbarid, kwa posta, bana njia ya posta. Walamma tasallama arrajulu sunduqa fariha bihi, pindi alipolipokea yule mtu lile sanduku alifurahia. Wadhannahu, na amedhania, annahu, wadhannahu, na amedhania, hadiyatan nafisatan, kuwa ni zawadi ya thamani, min ahadi asdiqaihi, kutoka kwa moja ya marafiki zake. Fafatahahu, akalifungua, liyara ma fihi, liyaone yaliyopo ndani yake. Wa idha alfiranu, ghafla mapanya, kharajat, yametoka, tathib fi wajhi, yanachupa, wanachupa wale panya, fi wajhihi, katika uso wake. Wantasharat, na wameenea, fi anhai alghurfa, katika pande mbalimbali za chumba. Wa huwa, na yeye, yataqazzaz, anaona kinyaa. Wa huwa yataqazzaz, na yeye anaona kinyaa, min dhalika almandhari alkhabith, kutokana na yale mandhari machafu au mabaya. Min dhalika almandhari alkhabith, kutokana na yale mandhari mabaya. Walam yadri, na wala hajajua, sababan, sababu, lihadhihi almakida, ya vitimbi hivi. Thumma altafata fi sunduqi, kisha akageuka katika lile sanduku. Faraa waraqatan, akaona karatasi, maktuban, yenye kuandikwa, fiha, ndani yake, alibaratu alatiya, ibara ifuatayo: laqad qatalta qittati, kwa hakika umemuua paka wangu. Waharamtani wujudahu, na umeniharamishia mimi kuwepo kwake, au na umeninyima mimi kuwepo kwake. Waharamtani, na umeniharamishia mimi, wujudahu, kuwepo kwake huyo paka.
Faahadaitu laka, nimetoa zawadi kwako wewe, hadhihi alfiran, mapanya haya, allati, ambayo, asbahat, yamekuwa, tamrahu fi baiti, yakizagaa katika nyumba yangu, bila raqibin, pasi na mpangilio. Kwa nimeamua ni wanasi nikuletee wewe. Fasabara arrajulu, akasubiri yule mtu, ala hadhihi almusiba, juu ya msiba huu, allati, ambayo, i'tabaraha, ameuzingatia, jazaan, kuwa ni malipo, haqqan, ya kweli, ala sui fi'lihi, juu ya kitendo chake kibaya. Na darsa nambari 15, almarakibu, vipando. Almarakib ni jamu ya markab. Sasa markabu ni kipando kimoja, kwa almarakib vipando vingi. Kanat jamiu almarakib, vilikuwa vipando vyote, fil azmani almadhiya, katika zama zilizopita, tusnau min alkhashab, hutengenezwa kutokana na mbao, watasiru bilqilai, na vinatembea hivyo vipando, bilqilai, kwa tanga. Watusamma, na huitwa, almarakiba ashiraiya, vipando vya tanga. Si Tanga sehemu, la, vipando vya tanga. Na hisi wale watu ambao wanaoshughulika na vitu hivi vya baharini wanafahamu tanga ni nini. Wa fi ayamina hadhihi, na katika masiku yetu haya, yusnau alkathiru minha, hutengenezwa vipando vingi. Yusnau alkathiru minha, hutengenezwa vingi katika hivyo vipando, min alhadidi sulbi, kutokana na chuma kigumu. Wayasiru bilbukhar, na anatembea kwa injini. Albukhar asili yake ni mvuke ule ambao unaotoka katika maji baada ya kuyachemsha, ule mvuke unaokuja juu unaitwa nini? Albukhar. Lakini kama tunazungumzia upande wa vipando hivi, bukhar nakusudiwa ni nini? Ni injini. Kwa hiyo na inatembea bilbukhar, kwa injini. Wasumiyat, na vimeitwa marakiba bukhariya, vipando vya injini. Wa min almarakib alkabira, na miongoni mwa vipando vikubwa, marakibun tahmilu miati minan nas, kuna vipando ambavyo vinabeba mamia ya watu. Wa min as-sanadiq alkabira, na masanduku makubwa, almamlua bilbadai, almamluati bilbadai, yaliyojazwa bidhaa. Watasiru fil miyah, na yanapita katika maji, bimaana hivyo vipando. Watasiru, na vinapita vipando, fil miyahi, katika maji. Fatakhtariqu albihar alkabira, vinapasua. Fatakhtariqu albihar alkabira, vinapasua bahari kubwa. Ghaira mubaliyatin, pasi na kujali, bima yulatimuha, kwa kile ambacho kinachopigwa nacho, min almauji, katika mawimbi. Bima min ghaira mubalia, pasi na kujali, bima yulatimuha, kwa kile kinachopigwa au kwa kile kinachogongana nacho au kwa kile kinachopigana nacho, min almauji, katika mawimbi. Alladhi, mawimbi ambayo, yushbihu aljibali, yanafanana na milima. Hatta tasila ila albiladi allati, mpaka inafika kwamba hivyo vipando, hatta tasila, mpaka vinafika vipando au hicho kipando, ila albiladi allati, katika miji ambayo, taksiduha, inayokusudia, taksiduha birrukabi, inayokusudia abiria, wa bilbadai, na zile bidhaa. Watamkuthu fi safaria, na ukaa, inakaa hicho kipando kinakaa, fi safaria, katika safari yake, ahyanan, baadhi ya nyakati, asharati min alayam, makumi katika masiku. Watamkuthu, na ukaa, fi safaria, katika safari yake, ahyanan, baadhi ya nyakati, asharati min alayam, makumi katika masiku. Liannahu, sababu yake, aqallu sur'a, ni yenye haraka chache, min qitarin, kuliko treni, sikati alhadidi, ya njia ya reli. Wa taqta'u ab'adan kabiratan, na ukata masafa makubwa, fil bihari, katika bahari. Walaha, na inacho hicho kipando, fi muakhiriha, mwishoni mwake, alatun, kifaa, ismuha sukan, jina lake ni mskanio, yuwajjihuha, na uelekeza, kama yuridu arruban, kama vile anavyotaka yule rubani. Wa idha kana albahru haijan, na pindi itakapokuwa bahari ni yenye kutibuka, mala almarkabu, kinayumba kile kipando, min jambin, kutoka upande mmoja, ila jambin, kwenda upande mwingine. Walakinahu, na lakini hicho kipando, la yaghtis, akizami, illa, isipokuwa, idha sadama sakhran, pindi kitakapogonga mwamba, huwa mfatahat fihi fathan, limetoboka ndani yake tobo, yadkhulu minha almau, kinaingia au yanaingia katika tobo hilo maji, fayaghraq, kinazama. Walikulli markabin, na ina kila kipando kimoja, ismun, jina, yurafu bihi, inafahamika kwa jina hilo. Wasama rijalu alladhina, na huitwa watu wale ambao, ya'maluna fihi, wanaofanya kazi ndani yake, yani katika mambo yale ya meli, vipando mle kwenye bahari, huitwa mallahin, wenyewe wanaoita mabaharia. Wahum aqwiyaun jiddan, ni wenye nguvu sana. Lianna hawa albahar, kwa sababu hakika ya hewa ya bahari, qalla, imekuwa chache, An yumathilahu hawaun, kufanana nayo hewa, fi naqaihi, katika usafi wake, wa jaudatihi, na uzuri wake. Wa raisu haulai almallahin, na kiongozi wa hawa mabaharia, arruban, ni yule rubani, wa huwa alhakim, na ndo kiongozi, fi safina, katika jahazi, yanfudhu amruhu, inapita amri yake, fi kulli man fiha, kwa kila ambaye aliyewepo ndani yake, hata rukabu, mpaka abiria, kwamba yeye akiamrisha kadha basi jambo lifanyike, basi linafanyika. Naam, inshallah tuishi hapa, tukuje kuanzia darsa nambari 16. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.